Una dawa nini?
Sio dawa.
Yameisha?
Mimi kila asubuhi nikiamka najiheshimu kwanza, najiamkia tini shikamoo marhaba. Ndio maana biashara zinaenda.
Basi nimekaa kule, unajua tulikuwa tunakuchora tu.
Unanichoraje?
Sio kukuchora hivyo kuandika. Tulikuwa tunakuangalia na shemeji yako.
Yuko unaniangalia.
Nikamwambia mwangalie yule, akaniambia mwenzako anajitahidi kwa waganga wewe upo upo.
Mimi sihangaiki kwa waganga.
Wewe mwanangu uende kwa mganga wewe baba.
Ni kwa waganga kufanya nini?
Uende kwa mganga wewe.
Mimi naomba Mungu. Wewe niacha mahaba kama muhindi.
Na mwache bwana.
Unajiona Priyanka Chopra?
Unajua kaona nini huyu? Sikaona kitanda hicho. Kwa hiyo ana misi. Sasa hivi mchana.
Unapenda. Sema tasa tu.
Unaona? Wewe basi hapa.
Sema wewe ungekuwa ndio fresh fresh. Mbona hatari. Wewe naye uliyavunja.
Akuvunja nini?
Na mai.
Sasa bwana. Mimi hapa unavyoniona bwana nimetoka kwa Sharukani yule rafiki yetu. Yule bwana ana roho mbaya.
Sharukani.
Yaani Sharukani ana roho mbaya, huwezi kuamini. Yaani yule bwana mimi namuona ana sura nzuri lakini kumbe ana roho mbaya. Yaani huwezi kuamini mwanangu. Ndio maana mimi nasema yule sio muhindi, muhindi gani anakula fenesi?
Kafanyaje?
Sasa bwana, yule bwana nimemwomba shilingi 5,000 tu. Bwana nikopeshe. Shemeji yako hali mbaya, au sio bwana? Alichonijibu mwanangu anakwambia kanitolea kabisa shilingi 10,000 hapa naiona hii. Anakwambia bwana na demu yake anakuja anataka kwenda kulala guest. Kwa hiyo kaninyima mimi hapa hela naenda kumpa demu. Nikamwambia mwanangu mwanamke aziki, wewe dini yako Muislamu.
Ya. Mimi juzi nikwambia eti juzi jana tu.
Ndio ndio.
Sharukani kanunua muhindi. Hindi kalipaka ndimu na pilipili ile vichumvi fulani hivi vile vya rangi nyekundu, vya kuchakachua.
Ya kuchakachua.
Nikamwambia baba nipokuchulie basi hata vipunje viwili vitatu, kaninyima.
Hindi.
Hindi.
Bwana.
Kalipaka ndimu mwanangu, mimi sijui nani ana mimba kule.
Sasa.
Basi maji akanitoka nani?
Useme mimba. Nishatia mimba mtu.
Ndotoni mimi na dem mjini.
Sasa bwana, siku zote mtu akiona mwanamke ndo anakuwa na aibu. Sasa na mimi nikaona shemeji yako asikae mbali nikuombe hela na yeye yuko hapa hapa. Najua huwezi kuninyima.
Kwa kuja kuniomba hela.
Mbele ya shemeji yako. Najua yule angekaa kule ungetafuta sababu, lakini kwa mwanamke mtu anakuwaga muoga. Wewe nakuomba hela na huyu yupo, sijui kama utaninyima.
Wewe naye bwana.
Sasa.
Kwa sababu mwana nimeuza yani. Kwa sababu mwana nimeuza.
Si ndio hivyo au? Si ndio hivyo maisha ya kusaidiana.
Unataka bei gani? Bei gani unataka?
Wewe nisaidie ndugu yangu. Sisi mimi na yeye hatukopeshani. Kwa hiyo ulichokuwa nacho wewe fresh. Wewe ndo shemeji yako bwana. Mimi na huyu bwana Ana roho nzuri sana huyu bwana mkubwa huyu. Huyo ndo Tini. Huyo. Huyo ndo Tini. Again.
500.
Hata kama ulichokuwa nacho rafiki yangu hela 500 baba. Tuondoke basi. Twende basi nyumbani.
Mimi siondoke mpaka nipate hela.
Mimi ndio tuongea vizuri.
Hapa sawa sasa ndugu yangu.
Au sio?
Hapa fresh hapa. Twende.
Mimi ndio tuongea vizuri.
Twende, haina taabu, mimi na wangu nakushukuru sana bwana.
Bye.
Haya.
Mbona mshikashika shemeji yako? Mbona mshikashika sasa?
Shemeji.
Shika lako.
Ah ah.
Shika lako.
Ya nini bwana?
Sasa mnashikana shikana nini sasa?
Wewe nini sasa?
Sasa anakushikashika nini?
Mbona unakuwa na wivu? Shemeji njoo. Kuna kitu umesikia?
Mimi sema
Mna hali ngumu sana, nenda tu. Jaribu kutumia tumia, naona kama miezi miwili mitatu hiyo hamjaipata. Nenda mama. Wewe mwanangu. Fresh.
Umempata mswaki? Hiyo nashukuru.
Najua hamna hiyo nyumbani. Lodilofa.
Zuu, unajua kwanza mimi sijapenda ujue.
Unapenda nini?
Mimi sijapenda kufuatana kazini. Yaani mimi tabia ya kufuatana kazini mimi sijapenda bwana.
Sasa mimi umeniacha peke yangu nje na nyuma. Sasa mimi nifanyeje sasa? Kama hujapenda mimi nifanyeje?
Wewe mimi kila siku nakwambia kitu kimoja. Wewe mimi nivumilie, mimi kila mida fulani mimi lazima nitakuja. Au
Kuna kuvumilia lakini sio njaa. Asubuhi umeniacha bila kitu.
sasa sijakuandikia namba ya Tini wewe. Nimekwambia kama wewe hapo kama vipi piga simu kwa jirani, mpigie Tini.
Wamekataa vocha zao kila siku namalizia.
Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo ina maana ndo kitu hamna kabisa.
Ndio hamna kabisa.
Sasa sikiliza, kama alivyoshemeji yako alipotoa pale, hela ndo hiyo hapo. Ushanielewa? Wewe kama vipi wewe nenda kafanya maarifa hii hapa hii, alafu mimi baadaye nije kula.
Unajua nini mume wangu? Unakumbuka 4,000 watu tunaodaiwa wenyewe jana tumelala amekuja kutugongea ametukana kwa ajili ya 4,000 tu tunadhalilishwa. Lazima turudishe pesa ya watu. Kwa katika 5,000 kutoa 4,000 inabaki buku tu.
Kwa hiyo ina maana inabaki buku. Na mkaa.
Mkaa hamna.
Sasa kama mkaa hamna, kwani pale chini ya kitanda pale situlificha lile donge la mkaa lile, huwezi kufanya maarifa kalibonda bonda tu.
Donge moja halitoshi, donge moja linatosha nini mume wangu? Kwenye jiko sasa linaelea tu.
Bah.
Sasa sikiliza mke wangu, sikiliza nikwambie kitu. Basi kama vipi? Wewe fanya maarifa, sawa bwana eh? Wewe ukoteza basi hata angalau vijikuni vile uweke pale kwenye jiko ama vipi?
Sasa nitapikia kuni, sasa mboga. Hii buku tunaweza tukafanya maarifa.
Mboga. Sawa. Kwa hiyo kwenye unga
Unga nusu 600, inabaki 400.
inabaki 400. Sasa hiyo 400 fanya nunua mafuta ya kula.
Mafuta kula.
Ushanielewa eh?
Mboga.
Mboga sasa si kama kawaida. Sasa kama katika mboga pale, vaa lile dela lako lile lenye mifuko mikubwa, lile dela lile. Kama yule nani mcheza nani mwimbaji wa Msondo Mario yule. Vaa lile dela lenye mifuko mikubwa. Umeshaelewa? Ukishalivaa lile pale lile, nenda kama kawaida kwenye ile taaluma yetu kila duka. Mange kizubaa chukua maharage chota, maduka matano mke wangu tuna maharage nusu.
Kweli. Mume wangu na akili.
Tuanza kuonekana watoto hapa.
Sasa nakwambia, sasa mimi nikafanya maarifa.
Fanya hivyo sasa. Alafu mke wangu mimi nasikiaga watu wanasema mwanamke mwenye ndevu ana bahati, lakini kwako si inakuaje sijui.
Amna bwana, sasa mbona kwa mimi nina mikosi?
Ah, basi mke wangu nenda basi. Mimi naenda tena nani kazini ujue. Nakupenda sana eh?
Bye.
Nakupenda. Ah, mke wangu mwenyewe mwe. Fanya maarifa sawa? Ah, mwanangu wewe, unajua siku hizi duniani njaa, chochote kinaliwa. Hata tairi la gari mke wangu linaliwa, sema halina ladha. Ah. Chumba. Mimi mbona piga piga miayo sasa hapa? Mambo. Sasa mbona umenyongea nyongea? Alafu mimi napenda nikiwa narudi hapa huo na fly fly. Sawa bwana. Mbona umenyongea? Eh? Ah, kaletea basi chakula nile basi. Faster faster mimi nataka niwahi kazini, Tini ananisubiri.
Mume wangu, ile mipango yetu leo imeenda tofauti.
Eh. Yaani unamaanisha nini sasa?
Nimeenda dukani, kila nikitaka kuchukua maharage mwenyewe ananiona. Kwa nikaona nisikamatwe niache na ile buku haitoshi chochote mume wangu. Ndani hamna mafuta, hamna mkaa. Majirani wetu wenyewe wamechoka. Kila siku naomba mkaa, afu nawaambia nitarudishia, amenichoka.
Ah, yani mke wangu yani umeniangusha kishenzi yani. Yaani mke wangu unaniangusha unakuwa kama sio mtoto wa mjini rafiki yangu. Wewe mke wangu mtoto wa mjini, wewe umezaliwa Muhimbili, kitovu chako kimetupwa Aga Khan pale. Yaani unakuwa kama sio mtoto wa mjini rafiki yangu. Mbona unaniangusha wewe? Wewe mimi nimekufundisha vipi rafiki yangu? Yaani mimi naona yani umeniangusha.
Sasa mume wangu mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Kila nikitaka kuchota maharage mwenyewe huyo atoki dukani, kila nikitaka kuchota maharage basi nasubiria. Na ukikaa muda mrefu dukani mwenyewe atajua nataka kumuibia.
Yaani mke wangu bwana, mambo mengine ya ajabu kishenzi. Mimi kwenye daftari pale nimekuandikia kabisa hadi ramani nimekucholea. Nimekwambiaje? Ukimwona mangi anakaza sana, haeleweki, tembea na sabuni ya unga. Unachukua maji nini pale unakoroga koroga nini, unajiweka mdomoni hivi. Povu linatoka lile, unajifanya kama una kifafa, kama yule Sterling kwenye picha la basi unatetemeka hivi. Yule sasa atazunguka hivi. Akizunguka tu pale pale unapenyeza mkono hivi. Unachukua maharage yako nusu, unavaa lile dela lako lenye mifuko mikubwa ile kama yule nanili yule mwimbaji wa Msondo Mario. Unajaza maharage. Ah, yani sijui vipi mke wangu rafiki yangu.
Mume wangu una akili, mimi ndio maana nakupenda, si hatufi njaa.
Sasa
Najua una akili sana. Sasa mimi nitakula nini sasa?
dah, ise, kwa njia inakuuma kishenzi hapa.
Mimi sijala, hela haitoshi, mboga haitoshi chochote. Mara kumi kungekuwa na mboga ningenunua unga na mafuta. Sasa nitakula ugali mkavu mume wangu. Mimi kunywa uji nimechoka, nimechoka uji na michumvi tena, bora ingekuwa sukari.
Subiri kwanza.
Mimi sijala.
Hapa nisubiri, mimi ndo ninja wako wewe. Mimi ninja wako na kuangushaga. Ah, tulia.
Nakuaminia mume wangu.
Dakika kadhaa tulia. Maliza ile jagi la maji hili. Umeelewa?
Piga ile jagi la maji moja afu utakuja kuniambia ni njaa yako mimi na maana gani. Piga hilo jagi la moja. Hilo piga moja tu. Piga kama una kwikwi hiyo. Alafu sikia sasa nakuita Zu, unaitikia zu, njaa inakata. Zu, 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 zu. Unaona sasa hapo imebaki kidogo sasa. Oh, umeona jita hilo? Umeona sasa imebaki kidogo. Sasa hapo malizia hapo mke wangu. Malizia. Malizia na hayo. Unajua mke wangu nikwambie kitu kimoja. Hata kwenye vita yani. Kadere songeni mbele wanajeshi. Ukionekana kwenye vita umepigwa wewe bastola ya makalio ujue wewe ulikuwa mzembe. Yaani wewe uko unarudi nyuma ndio maana umepigwa bastola ya huko. Lakini wewe hapo wewe kama umepigwa bastola ya kifua unaonekana wewe nganga ulikuwa unasonga mbele. Kwa hiyo mke wangu wewe piga. Piga jagi la maji hilo. Kunywa. Oi oi jita la kike. Oi oi mkazuzu watu. Toto la keko hii, toto la Ilala. Kunywa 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 maji mke wako kunywa. Usimuona hapo baki kidogo hayo. Malizia kunguta kabisa. Zu. Zu. Umemaliza? Piga piga kabisa, piga piga kabisa. Yes, kamanda mbingi, kamanda mbingi. Oi oi, we jita wa kike. Wewe jita wa kike. Hapo unajisikiaje kwenye tumbo?
Nasikia tumbo limejaa.
Tumbo limejaa eh? Sasa hizo ndo mbinu za kivita. Umeshaelewa? Unasikia njaa sasa hivi? Ndo siku nyingine hivyo hivyo. Ukiona hela imechelewa, kunywa maji jagi moja.
Kumbe hata wanajeshi ndo vitani, ndo maana nami nashangaa waendi chakula na kaa.
Wewe kwenye mapicha si unaonaga kwenye mapicha unaangalia picha mpaka tunaisha mwanajeshi ajala.
Mume wangu wewe umejifunza wapi? Wewe umejifunza wapi? Sijategemea kama tumbo langu lingejaa hivi.
Si ndio hivyo, ndio kuwa na mume bora.
Kweli nimeamini mtu kula chakula tumbo lijae au afanyaje?
Sio bora mume.
Au ashibe?
Ukitaka kula chakula?
Yaani mtu anakula chakula ili afanyaje?
Yaani tunashauriwa kula chakula tusife haraka. Ndio maana ya kwanza na aloanzisha chakula kula chakula ni mtu mmoja anaitwa Kifodolilo. Huyo ndo aloanzisha ugali, eh?
Alafu maji ni uhai. Nashukuru mume wangu. Mimi
Poa basi sasa sikiliza, mimi narudi nani kwenye mihangaiko sawa? Wewe fanya mambo mengine sasa yeye.
basi mambo mengine nataka uniletee miguu ya kuku na utumbo pale. Nitasonga ugali.
Hela ikipatikana.
Nitanunua mafuta taa ya 400 na unga nusu napata 600.
Poa basi fanya maarifa hayo, au sio?
Chagua utumbo mzuri bwana. Mitumbo ya siku ile sijui ikoje, sijui hajasafisha vizuri.
Ule wewe hujajua, ule si utumbo wa bata. Mke wangu. Wewe Zu.
Shemeji.
Zu. Zu vipi? Wewe Zu.
Shemeji.
Tumbo langu.
Tatizo nini?
Tumbo.
Hebu nyanyuka basi kidogo.
Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukianza kuchelewa chelewa huyu mgonjwa kashakwambia anaumwa. Tumbebe tumpeleke hospitali atakuja kufa hapa.
Kwani nani alokataa? Alokataa nani?
Sasa mimi nimekataa. Ndio mbebe basi twende.
Basi mimi nasusa basi.
Susa kwa mimi mke wangu. Kwa nini mke wangu?
Basi poa, na basi tini njoo.
Fresh wewe unataka kususa? Mimi ndo bingwa kususa ujue.
Basi basi mimi.
Sema su.
Basi.
Ndio susa.
Basi.
Sasa mimi nimekuombea simbebe hapo, mweke hapo.
Wewe.
Mweke hapo.
Panda hapo kwa nini? Huyu mbishi.
Sasa na ubishi gani mtu anaumwa na ukamwambia fanya haraka mbebe mweke?
Twende basi. Mimi nitakutia makofi Zuu ujue. Wewe unaumwa.
Sasa utapiga makofi mgonjwa?
Anaumwa.
Ndakupiga.
Basi.
Mgonjwa. Mimi nishakuwa ambulance hapa. Noli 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 bana twende.
Shika basi. Panda.
Noli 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 noli.
Sasa wewe mafuta yakiisha utajua wewe uko na jeuri kama nini bwana.
Noli. Panda basi jamani.
Wewe basi gari gani inakuwa bishi?
Haya bana. Naloka mimi gari.
Gari inakuwa na binadamu na kuwa mbishi kama nini?
Mbona mgonjwa kadandia vizuri hivi?
Twende.
Haiwezekani haya.
Twende.
Noli.
Mnaniacha, mnaniacha. Mnaniacha sasa.
Sasa hilo.
Basi nendeni. Basi nendeni.
Mgonjwa mzito ujue mimi nachoka.
Nendeni sasa.
Nitamwacha.
Basi ngoja. Twende superstar.
Twende basi.
Beba mke. Yo, hilo ndio wapi?
Tumbo langu.
Twende. Vitu vingine hivi bwana. Unaweza kuja kupata kesi kiukweli. Sasa yani imekuwaje kuwaje jamani?
Pole mke wangu. Hapo naangalia vibaya.
Eh?
Nini?
Alafu tangu hospitali kama hujamvalisha viatu.
Sasa mwanangu ungekumbuka saa ngapi pale kumvalisha kiatu?
Wewe una mapenzi gani yani na mtu anaenda hospitali mbona mwenzako akope kupeku, hebu mpe viatu bwana. Mpe viatu.
Sasa hapa kashafika. Sasa hivyo viatu vikimpa vinamsaidia nini?
Ndo uonyeshe huo ndo shemeji pale hivyo viatu. Ya, pole sana.
Pumzika kwa amani mke wangu.
Alafu mumo na nguo zako hivyo hivyo. Nenda ndani basi hapo. Nenda ndani hapo pumzika mama. Acha tena hiyo tabia ya kumsikiliza mtu bila kufikiria.
Ungemuua huyo.
Na ungemuua kweli, wewe una roho mbaya sana wewe. Hivi ushakuona binadamu gani ajala kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuja kupewa jagi la maji?
Da.
Maji mengi kiasi kile. Daktari amekwambia kabisa pale, utumbo unajikunja ukinywa maji kama ukiwa hujala.
Sawa sawa.
Na tushukuru utumbo umejikunja namba 4. Ungejikunja namba 8 kisheti, ingekuwaje?
Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu sisi tunajifunza kulingana na nini? Na makosa. Umeshanielewa ndugu yangu eh? Unajua kuna kitu kimoja, unajua hata maandiko yenyewe kama unakumbuka kumbuka hivi haraka haraka yanasema, na unajua maandiko ya Mwenyezi Mungu hayo. Kuna kipindi Bwana Yesu alisema kabisa, eli nyie enyi mnaocheka sasa, kwa maana nanyi baadaye mtafanya nini? Mtalia. Sasa na mke wangu ndivyo ilivyomtokea. Akati nampa jagi la maji alikuwa anacheka, kwa maana baadaye ndio mke wangu akalia.
Ah, kuona mimi ni maandiko.
Si ndio hivyo maandiko ndio muhimu.
Ah, ila kuna polisi baba.
Kumbe
Utakuja kufungwa au utakuja kuozea jela. Unajua kesi ya kichwa.
kesi ya kichwa. Kesi ya kichwa.
Kama una leseni unajua unafunga maisha. Kama una leseni utafuta 20,000. Ndio nachokwambia. Sasa ukitaka kumpa mtu maji, tafuta chanzo kwanza, mpe hata kipande cha hindi, mwana bwana, au karanga kipande cha shilingi kile bafu ndo namtia na jagi zima chanzo. Mimi mwenyewe sometimes ndo naishi hivyo. Mimi ndo maisha yangu sometimes. Wewe mpiga kavu maji matupu yani. Utumbo uko umebana namna hii. Afu yale maji yanapoingia yanaingia kwa speed, utumbo unastuka. Mbona maji chakula hamna? Sasa kuna kwa nini?
Hatari. Ile ilikuwa hatari sana ile.
Pale tumekaa na daktari pale. Sawa. Akasema ndugu yako huyu ana roho mbaya sana. Tumeandikiwa PFC.
Ya polisi.
Yeah. Kweli mimi nakwambia. Kuna PFC yako kabisa.
Ya polisi.
Sijui nimeiweka wapi ile PFC.
Kakupa wapi sasa?
PFC.
PFC. Kuna PFC ya polisi?
Inaitwaje ile?
Mimi mwenyewe si inaitwa nini ile?
Si ndio PFC la B?
Free. Free pass.
Free pass. PFC bwana.
Alabi.
Hiyo hiyo la B.
Alabi.
Ina maana ukirudia tena hichi kitendo chako unakamatwa.
Nakamatwa. Kweli bwana.
Ushaelewa?
Na mimi uwezo wa kustamili jela siwezi.
Usirudie tena bwana. Mimi naenda zangu kule kwa shughuli.
Basi poa, kwa sababu tukishaenda kule.
Sasa unaenda wapi? Mke wako anaumwa ndani huko?
Sasa tunaenda kazini mwanangu.
Ndani. Ndani. Ndani.
Ndani.
Nakupiga na jiwe mimi. Mtu unakuwa una mke anaumwa unataka kwenda kazini ndio kufanya nini? Shenti nini wewe?
Songu bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Nimeleta mzigo. Ehe.
Ehe, hilo la maana.
Ndio.
Safi sana. Tena waambie na vijana wenzako, wafanya kazi wenzio, mwambie mzee anawaka, nataka mzigo wake, sawa?
Ndio bosi wangu. Ndio. Kweli kabisa.
Hesabu lazima ziletwe. Tena sikitika sana, kwa nini wanachelewesha kuleta hesabu?
Ndio.
Eh? Kwa nini? Wanataka kazi, hawataki kazi. Eh? Wanataka kazi, hawataki kazi.
Kwa hiyo baba umeleta hesabu.
Mimi nimeleta hesabu bosi wangu.
Hilo ndio jambo la maana sana.
Ni kweli kabisa.
Tena wewe una akili nyingi, unashangaa umesoma darasa 7 umefeli bila sababu.
Mzigo nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini unachelewesha hesabu?
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Ila mimi nimekuja vizuri. Nimeleta mzigo. Mzigo hapa basi bosi wangu.
Haya ndo maisha hii.
Ndio.
Yes. Maisha ndo haya.